Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, habari kubwa kabisa ambayo inasubiriwa mwafaka wake ni baada ya kuhojiwa kwa makatibu wakuu wawili wastaafu Abdulrahman Kinana pamoja na Mzee Yusuf Makamba. Hali kadhalika mbunge wa zamani na waziri wa mambo ya nje Bernard Membe. Wa Tanzania wengi wapenda siasa wanasubiri kwa hamu mara baada ya vigogo hao watatu wa siasa kuhojiwa, majibu gani yanakuja ama adhabu gani watapewa. Sasa sikiliza nikwambie, nitakupitisha kidogo kwenye taarifa mbili tatu hivi, namna ambavyo watakapohojiwa, namna ambavyo watapewa adhabu, lakini nini kilitokea. Kaa nami, hii ni Gilly Bonny Online TV. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM sasa imewataka makatibu wakuu wawili wa zamani wa chama hicho, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe, kufika mbele ya kamati ya usalama na maadili kujibu tuhuma zinazowakabili. Makatibu wakuu hao ni Abdulrahman Kinana na Mzee Yusuf Makamba. Sasa Ijumaa iliyopita halmashauri kuu chini ya mwenyekiti wake Rais John Magufuli ilikutana jijini Mwanza na kutoa maagizo mbalimbali ikiwamo kuwaita viongozi hao waitwe na kamati ya usalama na maadili taifa ili wajibu tuhuma zinazowakabili za kimaadili kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni ya maadili ya uongozi, ilisema taarifa ya CCM iliyotolewa na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole. Ingawa bado haijafahamika wanachama hao watafika lini mbele ya kamati hiyo yenye jumla ya wajumbe 12 ikiongozwa na Rais Magufuli mwenyewe, lakini kanuni za uongozi za maadili za CCM toleo la mwaka 2017 zinabainisha adhabu tatu kwa wanachama wanaofika mbele ya kamati hiyo. Katika kanuni hizo kifungu cha 5 na cha pili kinasema wanachama wanavunja maadili ya chama kama yaliyo wanachama wanaovunja maadili ya chama kama yalivyoainishwa katika katiba ya CCM na kanuni za CCM wanachukuliwa hatua kuwarekebisha, na kama itashindikana kuwarekebisha ni kuwaondoa katika chama au katika uongozi. Naelewa bwana eh? Si kama unaelewa. Ni adhabu inayotolewa pale ni kwamba kuna uwezekano wa kurekebishwa, sawa, ama ikishindikana wanaondolewa katika chama au katika uongozi, kama wana nafasi wanaondolewa. Kwa hiyo kuna hayo mawili ambayo matatu ambayo yatamkuta aidha Bernard MEMBE, Abdulrahman Kinana au Mzee Yusuf Makamba. Aidha aondolewe kwenye chama, aidha arekebishwe, ama kama ana uongozi basi moja kwa moja ataondolewa. Sasa kamati hiyo ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo itasikiliza mashtaka yanayowakabili viongozi wa zamani wa chama hicho inaundwa na wajumbe 12 wazito. Itakuwa na jukumu la kutekeleza agizo la halmashauri kuu ya CCM iliyokutana wiki iliyopita jijini Mwanza kuazimia kuwa makatibu wakuu hao Abdulrahman Kinana, Mzee Yusuf Makamba pamoja na waziri wa zamani Bernard Membe kufika mbele ya kamati hiyo. Kwa mujibu wa mabadiliko ya katiba ya CCM mwaka 2017, kamati hiyo ya usalama na maadili ipo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Rais Magufuli. Kamati hiyo inatokana na maadili na mabadiliko hayo ya katiba ya chama hicho tawala, ambapo pia ziliundwa kanuni za uongozi na maadili toleo la mwaka 2017 ambazo usimamizi wake unafanywa kila ngazi ya uongozi ya chama hicho kuanzia tawi hadi taifa. Kwa mujibu wa katiba hiyo, mbali ya kuongozwa na mwenyekiti wake Rais Magufuli, katibu wa kamati hiyo ni katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali. Wajumbe wa kamati hiyo ni makamu wawili wa mwenyekiti wa CCM Philip Mangula Bara na Ali Mohamed Shein ambaye ni rais wa Zanzibar. Wajumbe wengine ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, manaibu katibu mkuu wa CCM Dr. Abdalla Juma Mabodi wa Zanzibar na Rodrick Mpogolo wa Bara, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na wajumbe wanne wa kamati, wawili kutoka Bara na wawili kutoka Zanzibar. Kamati hiyo itaanza kutekeleza jukumu hilo la halmashauri kuu ya CCM iliyokutana wiki iliyopita jijini Mwanza kwa kuwaita akina Kinana, Makamba na Membe. Watatu hao wameitwa katika kipindi ambacho sauti zao zilisambaa katika mitandao ya kijamii zikizungumzia kupasuka kwa CCM kwa kiwango ambacho hakiwezi kuungika, na wakati fulani wakilaumu uongozi kwa mabishano yao. Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa anayedaiwa kutokuwa na uhusiano mzuri Na viongozi wa juu wa CCM. Itakuwa ni mara ya pili kufika mbele ya kamati hiyo, lakini wakati huo ilikuwa ikiongozwa na Mangula. Mara ya kwanza ilikuwa Februari 10, 2014 akiwa na wenzake William Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati na madini na January Makamba akiwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia wakati ule. Wengine walioitwa ni Edward Lowassa na Frederick Sumaye waliowahi kuwa mawaziri wakuu na Stephen Wasira aliyewahi kuwa waziri wa nchi ofisi ya rais. Kamati hiyo iliwahoji viongozi hao kwa madai ya kukiuka kanuni na kuanza kampeni mapema za kuwania kuteuliwa kugombea urais ndani ya chama hicho. Mapendekezo ya kamati hiyo yaliwasilishwa kwenye kamati kuu na wote walifungiwa kutokujihusisha na siasa ndani ya chama hicho kwa miezi 12. Mbali na KINANA, Makamba na MEMBE, wengine walionekana kutofautiana na uongozi wa juu wa CCM walikuwa ni Nape Nnauye, January Makamba na William Ngeleja, lakini baadaye Rais MAGUFULI alitangaza kuwasamehe Ngeleja na Makamba walioamua kwenda kuomba msamaha wenyewe. Baadaye Nape alionekana kwenye television na mitandao ya kijamii akienda Ikulu kuomba msamaha na Rais MAGUFULI alitangaza pia kumsamehe. KINANA na Makamba waliwahi kuandika waraka mrefu kwa baraza la wazee wa chama hicho wakilalamika kuchafuliwa na mtu anayejiita mwanaharakati huru, wakisema wanashangaa uongozi wa juu wa CCM kuendelea kunyamazia swala hilo. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa vigogo wa CCM kuitwa katika kamati ya maadili. Horace Kolimba ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu alifikishwa katika kamati ya maadili baada ya kumtamka kuwa CCM imekosa dira. Aliishia nguvu alipokuwa akihojiwa na baadaye kufariki dunia alipokimbizwa hospitalini. Kihistoria, CCM imewahi kuwa na makatibu wakuu 9. Pius Msekwa kuanzia mwaka 1977 mpaka mwaka 1982, Rashidi Kawawa kuanzia mwaka 1982 mpaka mwaka 1990, alafu Horace Kolimba mwaka 1990 mpaka mwaka 1995, Lawrence Gama mwaka 1995 mpaka mwaka 1997, Philip Mangula kuanzia mwaka 1997 mpaka mwaka 2007, yuko Mzee Yusuf Makamba kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2011, yuko Wilson Mukama mwaka 2011 mpaka mwaka 2012. Halikadhalika yuko Abdulrahman KINANA kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2018, na sasa ni Dr. Bashiru Ali, yeye ameanza kutumikia chama hicho kama katibu mkuu mwaka 2018, ikiwa ni kama na mwaka mmoja hivi. Ukiacha Msekwa na Kawawa nao tofauti waliofuatia waliondoka kwa misukosuko. Kolimba aliponzwa na kauli yake ya kuwa CCM imekosa dira, huku Gama akiponzwa na figisu figisu wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 1995 alipokwaruzana na mmoja wa wagombea urais kwa wakati huo. Jakaya Kikwete alimlalamikia kwa kuonesha upendeleo kwa mgombea aliyekuwa akishindana naye kuwania nafasi ya kuteuliwa kugombea urais kwa tiketi ya CCM. Kwa maneno ya wengi, Gama alionekana kumpendelea Cleopa Msuya. Mangula alikuwa mmoja wa makatibu wakuu bora na imara wa CCM. Hakuwa na maneno mengi hadharani. Alikuwa mtendaji kazi mzuri ndani ya CCM, lakini baadaye rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete baada tu ya kuchukua uongozi wa chama hicho, siku hiyo hiyo alimuweka pembeni na kumteua Yusufu Makamba. Kikwete alijaribu kukiokoa chama kwa kuja na sera ya kujivua gamba ambayo ilikuwa na matokeo ya utafiti uliofanywa na tume ya Mukama, na alimuondoa Makamba aliyekuwa analalamikiwa kukizamisha chama na kumweka Mukama ili atekeleze sera anayoifanyia utafiti. Mukama hakuwa na nguvu ya kisiasa ndani ya CCM na hapakuwa na utayari wa kisiasa wa kumuunga mkono, hivyo Mheshimiwa Kikwete akalazimika kumuondoa na kumweka KINANA ambaye anatajwa kuwa katibu mkuu bora katika orodha ya watendaji wakuu wa CCM, hivyo ilimjumuisha uzoefu wake katika uongozi wa serikali na chama chenyewe. Sifa zake nyingine ni jinsi alivyokuwa akielewa sera na mahitaji ya chama, kiwango cha juu cha upotevu na heshima, pamoja na kubadilika kwake na wengi katika ngazi mbalimbali za chama hicho. KINANA aliamua kukaa pembeni na nafasi yake ikashikwa na Dr. Bashiru Ali aliyekuwa mwadhiri wa siasa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Bashiru aliteuliwa muda mfupi baada ya kuwasilisha ripoti ya tume iliyoundwa na Rais Dr. John Pombe MAGUFULI ya kuhakiki mali za chama hicho cha Mapinduzi.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau pia tuna application yetu inaitwa Gilly Bonny Online TV, inapatikana pale Play Store. Lakini kikubwa zaidi na muhimu sana, hakikisha kwamba unatupa maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni kuhusiana na taarifa hii. Hali kadhalika usisahau kutupa like yako, hakikisha kwamba una like hapo, then tuweze kwenda sawa sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.